Jina la Yesu. Mwambie mwenzako umekaribishwa. Mwambie tena amekaribishwa vizuri. Na pia ninaona nyinyi bado mko very responsible. Kuna watu wenu wamewangojea hapa. Ni kwa sababu ya the big brother or the big sister, na watoto wenu wamewangoja na ni mzuri hiyo, si ni vizuri? So one, nishukuru sana kwa nyinyi kuja, sababu nitamani sana tukutane na nyinyi. Na nimeshukuru sana kwa ajili ya nyinyi kuja hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ningetaka niombe ndiposa tufanye ibada ya leo dakika kama 30 na tutakuwa tumebarikiwa. Sema nitakuwa nimebarikiwa. Father, in Jesus name we want to thank you kwa sababu ya wakati huu tumekusanyika hapa kama wana youth, na ninaomba Bwana ukapate kunena na mioyo yetu, upate kunena Bwana na maisha yetu ambayo tunaishi sasa hivi na maisha yajayo. Katika jina la Yesu tunakuomba uwepo wako uwe nasi mwanzo mpaka mwisho, na sote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome Biblia katika kitabu cha Genesis chapter number 37, Kiambĩrĩria 37. Kama uko na Biblia yako ni vizuri. Nitakusomea Genesis chapter number 37 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11, and maybe tunaweza luka another chapter verses 12 to 28 hapo. Wacha niwasomee na Kikuyu. Bible yugaga atĩrĩrĩ, nake Jakubu agĩtũũra bũrũri ũcio ithe aatũũrĩte e mũgeni, na nĩguo bũrũri wa Kanani. Naguo ũhoro wa njiaro cia Jakubu nĩguo ũyũ. Jusufu e wa mĩaka 17-rĩ, aarĩithagia mbũri cia ithe mena ariũ a ithe na aarĩ a mwanake mũnyinyi wa thiritũ ya ariũ a Biliha na ariũ a Silipa, atumia a ithe. Nake Jusufu agĩkĩhe ithe ũhoro wa ũrĩa acio angĩ maacukĩtwo. Na atĩrĩrĩ, Isiraeli nĩendete Jusufu mũno gũkĩra ciana iria ingĩ ciake ciothe, nĩ ũndũ nĩwe mũriũ ũrĩa aciarĩte e mũkũrũ, na nĩamũtumithĩirie kanjũ wa rangi wa mĩthemba mĩingĩ. Nao ariũ angĩ a ithe makĩona atĩ ithe wao nĩamwendete gũkĩra acio angĩ othe, magĩkĩmũthũũra, makĩremwo nĩ gũcoka kũmwaragĩria wega. Nake Jusufu agĩkĩrota kĩroto, akĩhe ariũ a ithe ũhoro wakĩo, nao magĩkĩrĩrĩria kũmũthũũra nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Agĩkĩmera atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩriai, ndamũthaitha kĩroto gĩkĩ ndotete. Atĩrĩrĩ, nĩ kuoha tũrohaga itĩĩa cia ngano tũrĩ mũgũnda, na atĩrĩrĩ, gĩtĩĩa gĩakwa kĩrehanda na igũrũ, nacio itĩĩa cianyu irathiũrũrũkĩria gĩakwa, na mbarĩ ciothe irakĩinamĩrĩra ikĩnyihĩrie. Nao ariũ a ithe magĩkĩmũũria atĩrĩ, anga gũthamaka waya gũgĩtũthamakĩra we, o na kana ũgagĩtwathaga? Magĩkĩrĩrĩria kũmũthũũra mũno nĩ ũndũ wa iroto ciake, o na nĩ ũndũ wa ndeto iria aaragia. Ningĩ akĩrota kĩroto kĩngĩ, agĩkĩhe ariũ a ithe ũhoro wakĩo, akiuga atĩrĩ, rĩu ndĩkũrota kĩroto kĩngĩ, na nĩkĩo gĩkĩ, atĩrĩrĩ, riũa na mweri o na njata 11 ikĩnyinamĩrĩra ciĩnyihĩrie. Nake Jusufu akĩra ithe o na ariũ a ithe ũhoro wakĩo. Ithe agĩkĩmũkaania akĩmũũria atĩrĩ, kaĩ kĩroto kĩu ũrotete gĩtariĩ atĩa? Anga niĩ na nyũkwa o na ariũ a thoguo twaya gũkũinamĩrĩra we? Ariũ a ithe magĩkĩmũiguĩra ũiru, no rĩrĩ, ithe agĩtũũra aigĩte kiugo kĩu ngoro. Ningĩ ariũ a ithe magĩthiĩ kũrĩithia mbũri cia ithe mwena wa Shekemu. Nake Isiraeli akĩra Jusufu atĩrĩ, githĩ ariũ a thoguo matirarĩithia bũrũri wa Shekemu? Ta gĩũkĩre ngũtũme kũrĩ o. Nake Jusufu akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, niĩ ũyũ haha. Isiraeli akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra ũkarore kana ariũ a thoguo makĩrĩ na ahoro, ona kana mbũri nacio ikĩrĩ oho, ũcoke ũhe ũhoro. Agĩkĩmũrekia, nake agĩkiuma kũu gĩtuamba-inĩ kĩa Heburoni agĩkinya Shekemu. Na rĩrĩ, Mũndũ ũmwe agĩkĩmũkora agĩcanga kũu werũ-inĩ, agĩkĩmũũria atĩrĩ, nĩkĩĩ ũracaria? Mwathani arogocwo. Bible hapa inaongea habari ya Joseph, na mimi ningetaka niwaongeleshe habari ya Joseph. Praise God. Nimechukua Joseph awe character yetu siku ya leo, sababu ni mtoto ambaye alirekodiwa kwenye Biblia hata kama kulikuwa na watoto wengine wengi. Na huyu ni Joseph ambaye tunaongea juu yake, ni mtu wa miaka 17. Praise God. Hebu nione wakati hapa ako na miaka 17 kwenda juu. Ah, ndio, sinaona tuko na wao. Praise God. Sasa Joseph alikuwa mtoto ambaye alikuwa amezaliwa na Rachel. Na alikuwa amezaliwa na kijana mwingine, brother yake alikuwa anaitwa Benjamin. Bwana Yesu asifiwe. Na baba yake alikuwa anaitwa Jacob. Isipokuwa alibadilishwa jina na Mungu akaitwa Israel. Na alikuwa ameoa wake wawili, hata kama alikuwa na concubine wengine wawili. Na bibi wake wa kwanza alikuwa anaitwa Lea. Isipokuwa bibi wa pili ndiye alimpenda sana na alimzalia watoto tu wawili. Lea alimzalia watoto wengi zaidi. Praise Jesus. Na Rachel alikufa kwa barabara. Walipoondoka kule kwa Laban, wakienda kwa barabara, Rachel alikuwa na katoto amebeba kwa tumbo. Na walipofika mahali, jua ilikuwa ni kali, safari ni mrefu, kulikuwa na compromise ya kukula na nini barabarani. Na mama karibu ajifungue, akasikia uchungu mwingi, karibu akufe. Na alipojifungua hakika alisikia anakufa. Na alipoona amezaa katoto kaboi, akakaita Benon. Hiyo mlango isikogeshwe. Akakaita Benon, kusema mambo mabaya, uchungu mwingi, kifo. Naye baba yake Yakobo akasema, hapana, huwezi ita mtoto wangu jina kama hilo baya, ataitwa Benjamin. Baba yake ndiye alimpatia jina. Na huyu baba alikuwa ni mzee, Yakobo alimkuru. Na alipokuwa mzee alifurahia sana watoto wa Lea, bibi aliyempenda. Na firstborn bibi alikuwa anampenda ni Rachel. Alipenda watoto wake sana hao wawili. Na sababu alikuwa ni mzee sana, akampenda Joseph sana, Yusufu akapendwa sana. Ndiye alikuwa firstborn wa Rachel. Na Rachel amekufa, ameacha watoto wawili. Isipokuwa Lea na watoto wengine wote wako hapo. Na vile sasa huyu mtoto wa guka alimpenda, akamnunulia kaguo mzuri, akakaweka rangi nyingi, na alikuwa a very good boy. Praise God. Na huyu kijana ni kama alikuwa na karakta ya ajabu. Alipokuwa akienda mahali wengine wanachunga, akiwaangalia, akiona anafanya vitu vibaya, anakuja anaambia baba yake. Na kwa sababu ya hiyo baba yake akaendelea kumpenda sana. Praise God. Mwathani arogocwo. Watu wengine hawapendagi kusemwa. Wengine wakiona mtu mwingine na wasema mwaigaga ũyũ nĩ mũndũ wa mũcene. Lakini ni vizuri ukiona mtu anafanya mabaya umseme. Praise God. Watu kunyamaza ni shida. Ambia mwingine, sometimes silence is a crime. Kama wale wanaenda kuchoma dormitory, kama wale walichoma shule inasikia iko hapa baada hii chini ukienda huko Matanya. Kama kulikuwa na mtu alijua so and so ameleta petroli, so and so anataka kuchoma shule, aende amseme, angeokoa maisha watu ambao walichomekea shule. Si ni kweli? Kama kuna mtu anaweza ona mwingine akifanya maovu kwao ama mahali hapo kwa shule ama kwa nyumbani, umseme, unaweza okoa maisha ya mtu. Praise God. Angemwega ni mushene, si mushene, ni kuokoa maisha, ni kuokoa hali, ni kuokoa mali. Praise God. Kama kuna mtu angesema kule Eldoret, vile watu walichomewa manyumba, vile watu walichomewa kanisani, vile watu waliharibiwa na watoto wengine kuuawa. Kama kuna mtu angesema kuna watu hapa wamejipanga kuua, watu wangeponyoka, wangeenda kutafuta maisha bora, watu wangezuia kifo na mali kuharibika. Yusuf alikuwa mmoja wa kusema ubaya, hakutaka kufisha. Praise God. Na kama unataka kubarikiwa na Mungu kwenye maisha yako ujanani, utuike mundu wa bata hindi ĩno na ĩrĩa ĩgoka. Maovu yote usifishe kwa moyo, usitake kukafara watu. Mtu mbaya, Bible inasema expose the evils. Praise God. Ukiona kuna mtu anafanya mabaya, if you're in a position, expose the evils.
Usingoje mpaka mama ajitafutie, baba ajijulie, mwalimu ajijulie. Expose the evils. Praise God. Na ukiexpose, hata Mungu anakuwekea tiki. Mungu anakuwa na scorecard yako. Ukifanya jambo mzuri anakuwekea, ukifanya baya anaweka pia. Ile mambo utawekewa hapo ndio itakufanya uende kuzimu ama kwa Mungu. Praise God. Ndahoya mwikagirwo scorecard cianyu tiki njega. Mwathani arogocwo. Na hao vijana walimdharau sana. Si mnajua mtu akusema watu wanahapendwi, si ni kweli? Hata mimi najua hapa kuna watu hawapendi prefect wao. Kwanza yule prefect anakusukuaga, haumpendi. Hata mimi nilikuwa school captain siku moja na kuna watu nilipatia mapunishment mingi. Kwanza wasichana walikuwa wabaya wabaya pale wanataka kumonorize form ones. Niliwapatia punishment ya kuosha urinal. Unajua urinal ni ya boys. Na wakiomba wakienda ofisi itakuwa zaidi. So niliwapunish one week kuosha urinal ya boys. Wanaosha, boys wanaingia na kojoa, wanarudi tena. Wakaamua kuninyamazia for one term. Na mimi nikawaambia hata mkitaka kuniongelesha, niko na watu wengi nje kuniongelesha. Sababu watu wengi wanataka maovu yao ifuni. Hebu uliza mwenzako, wewe unafunikaka maovu ama unaya expose? Praise God. But Joseph exposed the evil, exposed na akapendwa. Vile alipendwa na baba yake, ndivyo alipendeka na Mungu na ndivyo alidharauliwa na brothers wake. Sasa mtu ambaye amependeka na Mungu, Mungu lazima atembee na wewe. Number one, lazima Mungu akuonyeshe ndoto yako, maisha yako amekupangia nini. Praise Jesus. Hallelujah. Yusuf akiwa 17 years alilala hivi akaota ndoto. Akaona ameenda kwa shamba, wamekata ngano. Ile ufagio tunatengenezaga ya kufagia nyumba kwetu, ile nyumba haijakorogwa, tunakata majani tunafugaga. Hiyo kitu kufuga ndio inaitwa sheaf. Sasa ngano za zamani zilikuwa zinafugwa kama fagio kubwa kubwa, alafu unaenda kwa floor ambayo imefagiliwa, unaogesha chini, ngano inatoka, hii majani unatupa. Hiyo ndio inaitwa gete yake mwe one sheaf. Akaota kila brother ako na yake yake kubwa kubwa, lakini ya Yusufu ikasimama. Ilipojisimamisha zingine zote za brothers wake zikamwinamia. He, wakati aliwaambia hiyo ndoto ilikuwa ni story mbaya, mpaka Yusufu anashindwa ndoto iko shida gani? Praise God. Nimewaambia ndoto, lakini Bible inasema waliposikia hiyo ndoto waliendelea kumuongelesha vibaya na kumdharau sana. Praise God. Wacha niwaambie wanayouth. Mimi najua watu wengine hudharauliwa wakiwa kiwango cha mtoto kama huyu mdogo. Wengine huteswa wakiwa standard 2. Kuna wale wanateswa wakiwa standard 5. Mimi najua kuna watu wanateseka wakiwa hata high school. Mpaka kuna wale wanateswa bado wameajiriwa lakini nyumbani wanateswa. Kuna watu wamefukuzwa. Praise God. Mwathani arogocwo. Usione kama ni jambo ya kawaida ama uone wewe ni umedharau, Mungu hakujui. Mungu alikuwa na Yusufu na alidharauliwa na brothers walizaliwa na baba mmoja. Tofauti ilikuwa walikuwa na mama tofauti. Yeye mama yake alikuwa amekufa, baba ndiye ako uhai, lakini stepmother ako. Praise Jesus. Lakini baba yake alimpenda na Mungu alimpenda. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo kama uko hapa na kuna madharau unafanyagwa, aidha unafanya madharau na baba ama na mom, your brothers ama your sisters ama mafriend wa shule ama mahali umeajiriwa kazi, you are not the first person. Jipe moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye hakukataa kuambia ndoto, aliona mpaka sura zao zimebadilika, karibu amkule. Lakini aliwaambia ndoto, wakamdharau sana, lakini baba yake hakumdharau, alimpenda. Akaota tena. Na brothers wake walimwambia, yaani wewe unamaanisha utakuwa mfalme wetu na mtu wa kumtawala? Kumbe walitafsiri ndoto. Praise God. Wakamdharau. Akaota tena. Na hii ndoto aliota sasa, mbeleni aliota na mambo ya chakula ya duniani. Mara ya pili aliota na vitu vya mbinguni. Akaota mwezi, jua, nyota 11 zote zimekuja zimemwinamia. Na hiyo ni kitu mzuri sana. Akaenda akawaambia, hey, na nimeota tena. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mtu hafi moyo. Ukionea madharau Uonyeshe madharau na wa marafiki, watu wachache wakuonyeshe madharau, pasta akuonyeshe madharau, mzazi akuonyeshe madharau. Wewe usionyeshane madharau. Kaa kama nyuki, inaenda inatangamana, inakulakula mpaka kwa choo, lakini ikitoa pale ni asali, na kila mtu anataka asali. Na wewe kila kitu ikigata kama ni baya, toaga kitu mzuri. Praise God. Akawaambia tena, nimeota ingine. Alipowaambia wakakasirika, akaambia mpaka baba yake. Baba yake akamwambia, unamaanisha mimi na mama yako? Sasa mama aliyetajwa hapo ni Lea. Mimi na mama yako tutakuinamia na hawa ndugu wako watakuinamia. Akampatia kama sheria, nyamaza hiyo maneno sitaki kusikia. Lakini baba yake akaweka hiyo maneno kwa mo. Wakiwa tu hapo, janga ikaingia, nyasi ikaisha mahali walikuwa wamekaa, kondoo zote zikapelekwa mpaka Shekemu. Brothers wake ndio walipeleka kule, lakini Yusufu pia akiwa 17 years alikuwa anashuka kondoo za baba yake. Praise God. Na nĩnjũĩ amwe meragwo mathiĩ makarĩithie mbũri haha mũkarehe thĩna. Unataka kwenda wewe unataka kwenda kibarua, hautaki kwenda kuchunga. Ukiwa miaka 17 ukiambiwa enda ukapasue kuni, unaona torahuthio. Ukiwa miaka 17 unaambiwa kimbia mtoni uchote maji lete hapa, unaona torahuthio. Ukiwa miaka 17 ukiambiwa akĩrĩria gĩtheri, unaona kama ni madharau. Lakini Yusuf akiwa miaka 17 alikuwa anashika kondoo. Praise God. Hallelujah. Kama unataka maisha yako iwe bora zaidi, tuweka mundu mwathiki ta Joseph, mwathani arogocwo. Na wakati mbuzi zilipelekwa mbali, Joseph aliambiwa na baba yake, nĩngwenda ũthiĩ ũkarore your brothers na mbuzi uniletee ripoti. Joseph amwĩrire atĩrĩrĩ, na gĩthũngũ kiugaga, when Joseph aliambiwa na baba yake, enenda ukaniletee habari nzuri ya kondoo na your brothers, na ni wale wanamdharau. Aliambiwa baba yake, I am ready to go. Gĩkũyũ kĩroiga niĩ ũyũ haha, I am ready to go. Praise God. Angalia moyo wa Yusufu. Akorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka mwanake na mũirĩtu ũngĩtorania kuaga na moyo wa ever ready, ever. Sijui hapa kama kuna wengi wenu walipata, kuna battery zilikuwa za torch, zilikuwaga zimechorwa paka ametabaruka hivi, ilikuwa ya red, inaitwa ever ready, lakini ni paka. Yaani hiyo paka inakwambia it is ever ready kusukuma radio iongee masaa yote, na iko na nguvu ya paka. Iliyotolewa ya pili iliitwa paka power. Vile paka anarukia panya, anaikamata, anakuwa ready kukamata na sio kumiss, kukamata. Yosef akasema I am ready. Ukitaka kuwa mtu wa kushindana na mtu ambaye atakuwa successful, be ever ready, be ever to carry a task. Usiwe mtu wa ovyo ovyo, mtu wa kulalaga, mtu wa kuwekelea miguu kwa sofa set na kuwatch TV from morning to mpaka jioni. Usiwe mtu wa kwenda kitandani ukilala hivi ni simu tu kwa YouTube, Telegram, WhatsApp, Facebook, mpaka unalala simu inaingia kwa mdomo. Kuwa mtu ever ready to carry an important task. An important. Aliambiwa mambo mawili, uniletee habari ya your brothers na habari ya kondoo. Yusufu alishomoka akiwa na 17 years, akaenda. Alipofika Shechem hawakuwa, kumbe washahama. Unajua ukitumwa, nikikutuma hapa kanisani, hebu uangalie kama ndani yako hapo kanisani. Ukikuta kama hayuko, unajua utafanya nini? The first thing unafanya kwa brain ni kurudi useme hayu. Lakini angalia Joseph, alifika Shechem akapata hawako, lakini badala ya kurudi kuambia baba yake hawako, Bible inasema alichanga. Kiingereza kinasema he wandered. He wandered in the wilderness. Wandering sio kustuka, sio kumaka. Wandering ni from here to here to there. Kuchangachanga ni kuchangachanga nguo, kusharia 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 hapa na pale. Praise God. Alikuwa anachangachanga kufanya nini? Kutafuta habari aliyotumwa na baba yake. He was so determined. Praise God. Ukitaka kuwa mtu wa kushindana maishani na Ngai agũteithie ũhotane, tuĩka mũndũ determined. Tera mũndũ ũcio ũngĩ, be determined.
Mwambie na jambo ingine, do not give up. Wonder, mwambie wonder. Manake mwire shanga shanga, wonder. Kama wale wako shule, you need to wander from one class to another, from one book to another, from one teacher to another. Shanga shanga ũgĩcaria ũgĩ. Praise God. Shanga shanga. Angalia hata kwa Mungu, shanga shanga, wonder. Fast, pray, praise God, omba, soma Bible, ukitafuta uso wa Bwana, ukitafuta wema wa Bwana, ukitafuta Mungu, the presence of God iwe na wewe. Praise Jesus. Yusuf alichangachanga alipokuwa katika wandering, akitafuta where could they be. Ndarenda gucokia riboti ya kuga atiriri ndinamona, hataki hiyo, anataka kupelekea baba yake ripoti mzuri. Hebu uliza mwenzako ni ripoti gani unapelekana nyumbani? Tusipelekee maripoti mbaya ya kusema I did not do, I failed, I cannot do. Hiyo ni ripoti mbaya. Praise God. Pelekana positive report, sio kupelekana ripoti hii ni mbaya, sitaki hii, nilifanywa, niliona. Hapana. Yusuf all the time akati aliteswa na kudharau na brothers wake, hakucomplain. Praise God. Ambia mwenzako do not complain. Wenda kuhota na muturire-inĩ wĩ mũnini, tia complain. Wacha complain, tuachie shosho ambaye ako karibu kwenda kaburini. Wacha tuachie watu wale watu wamechoka na hii dunia. Lakini nyinyi hakuna haja ya kucomplain. You have a lot of life. Praise Jesus. Nyinyi ni kung'ang'ana na maisha. Nyinyi mnaweza tafuna hata mawe kama hakuna chakula. Lakini shosho amerie maĩ tondu ndarĩ magego. Lakini wewe unaweza mpaka meno unaweza siaga miti ukule, sababu nguvu uko naye. Praise Jesus. Alishangashanga na akishangashanga kwake, when he was wondering, Bible inasema kuna mtu mmoja alitokezea, na huyo mtu alitokezea alimuuliza, what are you looking for? Nini unatafuta? Akamwambia, I am looking for my brothers and the flock of my dad. Ndĩracaria ariũ a baba na mbũri ciake. Bible inasema alimwambia wameenda Dothan, wameenda na hakurudi kuambia baba yake nderwo nĩ mathire. Look at Joseph. He knew dream zake, alijua vile Mungu anamwambia. Alielewa maisha yake iko namna gani. Alijua destiny yake anaenda wapi. Praise God. Bible inasema hakurudi kuambia baba yake ati nĩ mathire, alienda mpaka huko Dothan. Alikuwa anafuata mpaka apate the correct answer to take to his father. Andũ aingĩ makuagĩra ngoro gatagatĩ-inĩ. Umetafuta maybe kama wale wako shule unasoma unaona haufaulu, unakufa moyo, ukoiga ah, hiyo subject ni yarema. Unang'ang'ana tena unakufa moyo. Kuwa kama Joseph, ng'ang'ana mpaka upate ile unatafuta. Praise Jesus. Wakati Mungu aliumba dunia hii, si alikuwa anasema let there be, let there be trees, let there be animals, let there be. Lakini Mungu hakusema let there be a fool. Ngai ndoigire na nĩkũgĩe kĩrimũ. Gũtirĩ. Kila mtu alitoa akili yake. Ambia mwenzako you have enough brain. Ni kutumia tu, kuitumia na usife moyo, kutumia na usife moyo. Alienda mpaka Dothan. Kufika Dothan akaona ndio wale wako pale. Ende yao matiamwendire, lakini walifanya nini? Ukienda hapo uende usome Bible. Ukisoma hiyo Bible utaona marafiki wale ndugu zake walipomuona walitoa formula za kumumaliza. Ama wakasema wamuue, wakasema amfanyie madharau na hii dream zake zitakwisha. Lakini Ruben ndiye alitoa point, akasema hapana, hakuna haja tuwe ndugu yetu, wacheni tumtupe kwa shimo. Lakini alikuwa na mpango wamtupe kwa shimo, wakienda zao akuja mtoe amtume nyumbani kwa baba yake. Na wakakubali, wakamshika, wakatoa ile kaguo yake mzuri, wakamtupa kwa shimo. Na unajua mtu akitupwa kwa shimo hakuna style. Sini iko shimo iko pale juu, chini ni mbali. Alitupwa bila nguo. Sasa unaona shimo za desert ziko na mawe, kuna mimba ya migaa. Kwa hivyo akifika chini alikuwa amekwaruzwa kwa mwili kila mahali, and maybe he had several fractures.
Sababu shimo ilikuwa ni mrefu. Hawezi tupwa hivi ufike salama. Utatupwa ufike miguu imefutika, mikono hakuna, macho mepia so bad. Na Bible yugaga Juthubu arĩ mũthaka, aciarĩtwo mũthaka. Praise Jesus. Alipotupwa wakaenda wakaanza kukula na kukunywa. Mwathani arogocwo. Nataka ukiwa hapo ufikirie vile unaweza chukua your sister umrushe kwa shimo ya choo ama your brother. Can you really do that? Si unaona hii watu walikuwa na roho ingine mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Can you really do that? Hata angalia yule yako karibu na wewe, uone kama unaweza mtupa kwa choo. No hote. Hawa watu walikuwa na pepo mbaya. Ukiona wale watu wanafanyaga mambo mbaya, huyo mtu ni pepo ako naye ndani yake. Praise God. Na kama nyinyi hamwezi penda hiyo maneno, inafikaga hadi wakati mwingine unaona unataka kufanya mambo mabaya, ni shetani huwa anaingia. Ukipatia shetani kanafasi hivi, ataingia, atumie akili, apatie mikono nguvu ya ajabu ya kufanya maovu. Isifanyike hivyo kwenu. In Jesus name, sema amen. Walipokuwa nakula, ndugu mwingine akatoa idea nyingine, anaitwa Juda. Juda akasema hapana, hakuna haja tuchukue ndugu yetu tumutupe akufe, hakuna haja. Wacha tumuuzie hii watu wanapita pita hapa, alafu tutachinja kabusi, twende tuambie baba mtoto amekufa. Wakaona ni idea mzuri. Wakapata Waishmaeli na Midianites. Watu walikuwa wananunua watu. Zamani watu walikuwa wanawekwa sokoni kama madisi. Kuna kitu ilikuwa inaitwa slave trade. Mchasoma hiyo hadithi? Andũ tena nĩ maigagwo thoko-inĩ magũrwo. Mama akiona kuna njaa sana kwa wakati kama huu, naone yako na mtoto hapa, anaweza peleka moja sokoni auzwe, wanunue unga jioni. Hiyo maneno ilimalizwa duniani na mtu mmoja alikuwa anaitwa William Wilberforce. Kijana tu alizaliwa, lakini akaona hii si nzuri, akaleta mjadala, akasema hakuna haja ya kutrade people, na hiyo kitu ikakubaliwa duniani, hakuna slave trade. Lakini Yusufu aliuzwa, na aliuzwa pesa ngapi? 20 bob. Shekeli 20. Hiyo ni mandazi ngapi? Yeah? Hiyo ni mandazi mbili. Hiyo ni mandazi moja. Hebu jiangalie wewe na mandazi. Aliuzwa 20 bob. Akauzwa hata kama shekeli hizo 20 zilikuwa pesa. Ai, hakuna pesa inayotoshana na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda. Ruben akizunguka atoe mtoto, akakuta mtoto hakuna, akapiga nduru. Arake mama niki kiraguthĩnia. Huyo ndiriwa tumemalizia. Wacha tuchinje hii kakondoo. Imagine wakachinja kakondoo, hakana nyama ya kukula, ni damu wanatafuta. Wakaweka kwa nguo, wakapelekea baba yake. Akauliza, niwe nguo ĩno nĩ yaũ? Mzee kuona ni mukuru. Muthuri mukuru biũ. Alilia. Na unajua kilio ya guka. Guka ana kulia kama guka sauti haitoki. Lakini alilia, akaomboleza siku nyingi. Watoto wake wakajaribu kumnyamazisha, hanyamazi. Ameona mtoto moyo wake ulikuwa namna gani? Ndio na ruo rũingĩ mũno. Hiyo uchungu wote mzee alipitia siku nyingi akilia na uchungu wa moyo. Nani alimletea? Ni watoto walimletea kwa ukweli ama ni uongo walitumia? Tarora mũndũ ũcio ũngĩ mũriganĩtie wone ũmuonie wanahũthĩra maheni gũthũkia ngoro ya mama. Aki kuna watu wanatumia uongo, wanakuja wanadanganyana, wanakatakata roho ya baba, wanakatakata roho ya mama. Hiyo ni laana. Usikubali shetani akuongoze. Praise God. Tugaga ithe wa maheni no. Satan is the father of, na ndiposa anaitwa Lucifer. Wale walienda kudanganya baba yao, baba yao akawa na ripoti mbaya, alikuwa anangojea mtoto arudi amletee habari ya watoto wake na kondoo, akaletwa ripoti mbaya. Praise God. Ĩro ũcio ũngĩ ndũkanende kũhenania, ongeaga ukweli. Praise God. Mzee alikasirika, hana mtu wa kumsaidia, akawa na uchungu, akawa kama amegonjeka. Korwo ni ũmũthĩ angĩagire na cukari na blood pressure. Hiyo ndio magonjwa inaletwa na mshtuko. Praise God. Lakini Yusuf alienda kauzwa wapi? Egypt. Lakini alikuwa na ndoto zake Na alijua hakika kulingana hizi ndoto mbili, mimi ni mtu mkubwa duniani. Mimi ni mtu mkubwa. Hebu uliza mwenzako kama anaotaka. Sio kuota ukifukuzwa na mbwa na nyoka ikikuuma kichwa, na sio kuota ukigurumisha nduthi hivi, hapana, na kusukuma mkokoteni. No, otaga ndoto mzuri, ndoto ota ukiwa manager wa benki, ota ukiwa unaendesha ndege unapaa angani, ota ukiwa injinia mkubwa ama mwalimu ama daktari. Praise God. Ukiwa umefikisha miaka 15, miaka 16 hivi, kama bado kwa moyo hausikii utakuwa nani maishani, you are lost. Sinasikia vile watoto wanauliza kwa shule, what do you want to be when you grow up? Hiyo ni ya primary, lakini kwa secondary unastahili kuwa ukijua who you are, who you. Kama unakaa karibu na Mungu hivi, atakupea ndoto, akuonyeshe who you shall be, na wewe uzingatie na hiyo ndoto. Lakini kama mpaka sasa hujaota, ai, we have a problem. Ni wega kuhonoka wega na guthi kanitha-inĩ kuhoya Ngai na kumwenda na arĩa akuguũrĩrie we ni we duniani. Praise Jesus. Na alipouzwa bado alikuwa na uchungu wa moyo, alikuwa na uchungu, alikuwa na uchungu wa moyo, alipitia magumu. Ameuzwa, lakini anajua yeye sio slave. Mahali ameuzwa haoni watu wao, anaona ako kwa strange land. Mahali yako ameanza kuteswa, hana nguo, anavaa nguo nusu, na alikuwa na full kabuti iko na rangi mingi. Ũreciria Juthubu aiguaga atĩa ngoro-inĩ yake aririkana brothers wa ciao? Si alikuwa na uchungu wa moyo? Alikuwa amevunjwa moyo sana, alikuwa amevunja moyo. Hebu ambie mwenzako usiwe mtu wa kuvunja wengine moyo. Yes, na msio watu wa kuvunja brothers wenu moyo na your sisters. Praise Jesus. Hallelujah. Na alipouzwa Mungu alikuwa na yeye. Bible huwa inasema God was with Joseph. Na wakati aliajiriwa alikuwa mtume pale kwa Potiphar. Ati Mungu alibariki huyo mtu, akabariki mashamba yake, akabariki mifugo. Juthubu alikuwa mahua mothe makagĩra. Akienda kwa shamba mifugo inakuwa sawa, lakini wengine yao inaharibika. Mpaka Potiphar akauliza, what is happening in my house? Kuna kitu special. Maana ameona kumebadilika, amebarikiwa kwa shamba, amebarikiwa kwa mifugo, mpaka akagundua there is something special in my house. Ni Joseph ako hapa, ni Joseph. Lakini ni Joseph alikuwa Joseph and God, Joseph and ndiũĩ kana kwanyu mamu wanyu na andũ anyu no maigue gũkũ kwĩna kĩndũ special wakinya, wasikie kuna kitu special sababu uko wapi? Praise God. Unajua kuna watu wengine wakifika kwa nyumbani mamu ambagira kuiga cukari wega tondũ nĩaramenya mũgate ũhingagĩrwo no wekĩrwo kuburi tondũ warara wĩ kũu rũciũ. Lakini kuna watu wanaweza fika nyumbani kwao, mzazi anasikia something special is here, sababu ya carrying the presence of God. Ũngĩenda gũtuĩka mũndũ ũrahotana mũtũrĩre-inĩ, reke presence ya Ngai ĩkoragwo hamwe nawe. Mwathani arogocwo. Ati chochote unaguza hivi kinabarikiwa. Na wakati alikuwa hapo, alikuwa na principle mzuri sana. Principle ya Joseph yarĩ ndingĩhĩtĩria Ngai wakwa, ndingĩhĩtĩria Ngai. Mimi ningeomba msicompromise. Ndũkendage gwĩka tũmehia na mara ingine unataka Mungu, unataka church na bado unataka vitu vingine ya duniani. Unataka kuwa na marafiki wasiokoka kule uwapendeze, na bado unataka kuwa kupendeza marafiki wa kanisani. Unapenda kupendeza mzazi wakati mmoja, wakati mwingine. Be principled. Sema yes is yes and my no is my. Wakati Yusufu alikuwa kwa Potiphar, muende msome hiyo story. Mtaona alijaribiwa na bibi ya mkubwa. Bibi ya mkubwa alikuwa very idle, very ucio akĩrĩtwo nginya nĩ ngũkũ. Sababu kuku anaweza tangatanga nje, jioni alete yai. Lakini huyu bibi alikuwa aoshwe miguu, avalishwe nguo, chakula apikiwe, hawezi hata panguza meza. Mimi nahofia wale mko hapa na baba yenu na mama yenu ameajiri maid.
Wewe nginya ndwaraga gitanda, hautandiki kitanda, kiatu haupangusi, maid ndiye anafanya hiyo kazi yote. Wewe utapotea. Afadhali waambie mama, mimi mama naomba maid asaidie kupika huko kitchen, lakini kwangu wacha nitandike kitanda na nifue nguo zangu. Lakini kama unavalisha kwa kiatu hivi na socks, nywele unashanwa hivi, hai na maid, wewe utakuwa moto mogota, utakuwa very idle. And we say idle mind is devil's. Okay, oneko maile yako hamwe nao. Zilikuwa na hiyo bibi. Alikuwa very idle kwa nyumba. Hakuna kitu anajifanyia. Maua inashughulikiwa. Kupanguza nyumba inashughulikiwa. Kupika inashughulikiwa. Kitanda kutengeneza inashughulikiwa. Kila kitu, nywele akitaka inafanyiwa. Akitaka kupaka rangi kwa kucha anafanyiwa. Akitaka kwenda mahali pali anabebwa na slaves. Siku moja akaona kijana msmart kwa nyumba, akamwelireria. Imagine mutumia mukuru akienda kuhikio ni kama mwanamke kanini, sio ni adabu baya. Anamwambia kuja, come to my room. How can you do that? Ona onge koi hana wa miaka 17 na bado no room ya okay. Lakini Yosef alisema nini? Niĩ ndingĩhĩtĩria Ngai wakwa, ndingĩhĩtĩria Ngai. I cannot sin against my God. Lakini tumeona wanaithi wengi, ukigusagusa mikono unaenda, ukipaka switi kidogo, ukipaka bigiji. Kama mtoto mmoja nimepigiwa simu nikitoka kuhubiri Nanyuki, Pastor, uko wapi? Tumeona msichana so and so, na huyo ni msichana wako. Watoto nilikuwa nimeachiwa nikae na wao, na mahali ameingia ni pabaya. Mimi nakimbia, nakuja, niko kwa matatu. Hai, kupata mtoto, mtoto ashamaliziwa, napeleka polisi, polisi wananiambia hapana, peleka hospitali. Namwambia ulikuwa wapi? Kwa so and so. Hebu nipeleke hapo, tunaenda na polisi. Kwenda hapo, kumbe polisi wamejua polisi wanakuja, ametoroka. Namuuliza uliingiaje hapa? Hairwa bigiji. Oh, nili. Ha. Nimetoka kuhubiri Nanyuki, nimekuja nimechoka, usiku nilala saa 10. Saa 9 nilikuwa Nyahururu General. Mtoto asaidiwe, sijui afanye nini, asiwe amepata mimba. Alinifanya nishoke, niaibike, nilikuwa nimechoka sana, akanikosesha usingizi sababu ya kupewa bigiji. Ni mtu hana principle, mtu hana nini? Tell us be principle. By the way, wewe si mtu hata wewe ukipewa switi ya shilingi 5, ona wewe ndwake ndio rahisi gukira Yusufu. Afadhali 20 bob. Yusuf alikuwa principled, alisema hawezi fanya dhambi, na alipokataa huyo mama akamshika kiagufu. Kwa bahati mzuri alishika koti, na yeye Yusufu akiwa kagoti gaikare akasoka bila mama akabaki na kakoti, akawa na shetani mwingi. Si tumesema idle mind is devils. Devils wakacho vikaanza kutengeneza maneno maneno maneno, akasema ikaguo yule slave alikuwa hapa, alikuja kunishika kia nguvu kwa bedroom yangu, nikamkamata nguo hivi, akatoroka, ikabaki hapa. Hiyo ndio ilikuwa export. Juthubu ndaĩ na mũndũ wa kũmwarĩrĩria, hakuwa na mtu wa kumtetea. Hivyo hivyo wakati mkubwa aliingia, master alikuwa mkubwa wa jeshi, akaambiwa story, huyu slave nileta hapa alinishika kia nguvu, ona hii nguo aliesha kwa bedroom yangu. Alikamatwa akafungwa jela. Mahali alifungwa jela alikuwa na ushuku mwingine mwi. Sasa ako na ushuku mara tatu. Ameuzwa kama slave. Alikuwa ametupwa kwa shimo. Sasa mahali alikuwa ameona kama ni afadhali, tena ameuzwa kwa prison. Lakini Bible inasema Ngai arĩ hamwe nake. Ngai arĩ hamwe. Akienda kwa jela tena akawa na sifa kubwa, jela ikabadilika. Mpaka mkubwa wa jela akasema hapa kuna kitu special. Akiangalia ni Joseph. Mpaka akamfanya mkubwa wa mahabusu wengine. Huko huko ndiko Joseph alikaa miaka mingapi? Kai. Miaka igana? Mwana wene na ithe ndoĩ kũrĩa arĩ. Mwathani arogocwo. Lakini baada ya hiyo Mungu alifanya miujiza. Watu wawili walikuwa kwa mfalme wakifanya kazi, wakafanya mambo mabaya.
Wakashikwa wawili, mmoja alikuwa na hatia, mwingine hana. Wakawekwa jela wote wawili. Mmoja alikuwa anapelekaga kinywaji, mwingine ndio kupeleka mikate. Walipotupwa kule, wakaota usiku moja, the same hour, same night, na walikuwa same room, ndoto moja, mtu tofauti na mtu tofauti. Wakashangaa asubuhi ni nini? Mmoja aliota akiwa anachukua kikombe anapelekea Firauni, na mwingine aliota akiwa na mikate na vikapu tatu huku juu, lakini ndege walikuwa nakula wakienda juu, na amebeba mikate, akifikisha hakuna, na ndamenya ni yale. Akaamuka akasuka. Yusufu akawapata akauliza, ni nini mmesuka hapa hivi? Kila mtu akapeana ndoto. Wa kwanza wa ile wa kikombe ndiye aliyemwambia, nimeota branches tatu zikiwa na zabibu mingi sana, na hizo zabibu zikafanyika, ninazifanya juice, ninampelekea mfalme na amechukua kikombe. Yusufu akamwambia, hii ndoto yako inasema after 3 days utarejeshewa kazi yako, utaendelea kufanya kazi yako mfalme. Huyu mwingine akasikia na hiyo interpretation ni tamu sana, akamwambia hata mimi niko na yangu yangu nayo nilikuwa na vikapu vitatu vya mikate, nikaekelea juu ya kichwa nikipelekea mfalme, ndege wakakuja akachukua yote. Akaambiwa na yako inasema baada ya siku 3 hii kichwa yako itakatwa. Baada ya siku 3 mfalme akawa na birthday, akaitana sherehe. Alipoitana sherehe, yule mtu wa kumpelekea zabibu akatolewa korokoroni, akarejeshewa kazi. Na yule mwingine siku hiyo hiyo akapelekwa akanyongwa. Lakini yule alienda kurudi kazi, Yusuf alimwambia, na ukienda huko siku moja unikumbuke, unitaje mbele ya mfalme, sababu mimi niko hapa bila hatia. Lakini yule alienda kasahau. Isipokuwa baada ya miaka mingi mfalme aliota ndoto, aliota ng'ombe 7 wakikula, ng'ombe wengine 7, 7 walikuwa wanono na 7 walikuwa wanyonge sana. Wale wanyonge wanakula zile nono wanamaliza. Na ingine kama hiyo, Yusufu watu wakaitwa waganga wengi wakuja watafsiri ndoto, hawakuweza. Yule mtu ndiye alikumbuka kuna mtu kwa jela alitutafsiria ndoto ikawa ni kweli. Mfalme akasema atumaniwe. Alipokuja akatafsiri ndoto, akamwambia mfalme, hapa inasema miaka 7 kutakuwa na chakula nyingi sana hapa. Baada ya miaka hiyo 7, ingine 7 kutakuwa na njaa kubwa hapa. Akamwambia, na inastahili basi ufanye hivi, hii mavuno itavunwa, uweke nyingi ambayo itakupeleka hii miaka 7 na miaka ingine 7 ya njaa, uwe na chakula ya kutosha. Utafuta watu wenye hekima wanaweza weka chakula nyingi kwa store. Mfalme aliangalia kijana hiyo hivi, akamwambia, hakuna mtu mwingine mrefu kama wewe, wewe ndio unaweza fanya hiyo maneno. Sasa kuja hapa. Akanyolewa nywele, akawekwa pete, akawekwa necklace ya dhahabu, akawekwa nguo mzuri, akafanyiwa vice president. Vice, mambo yake ikabadilikia wapi? Baada alitoka jela akaingia kwa mfalme. Praise Jesus. Hau niho Juthubu onire Ngai wake nĩamũririka. Sasa angalieni hapa. Ni kama Yosef hapa nyumbani, alitoka kwa nyumbani akaingia chini, akaenda mateso, a lot of pain, madharau, kejeli nyingi, kudharauliwa, akatupwa kwa shimo, akatolewa kwa shimo na majeraha yake, akapelekwa shimo ingine ya prison, akateswa, kuwekelewa mambo hakufanya na alifanya, akaingia ndani ya shimo ni kama anaenda kuzimu. Lakini vile aliingia katika deep pain, hivyo ndivyo alienda juu sana kuinuliwa na Mungu. Praise God. Mundu wothe ũgeragĩra mathĩna maritũ, yeyote ambaye anapitia katika mashida mazito, unafukuzwa kwa school fees, unang'ang'ana na masomo, mshahara umeajiriwa ni kidogo, chakula nyumbani hakuna, unatafuta nguo za kanisa uko na moja tu. Unakaa kama mimi wakati nilikuwa ninaomba mpaka kiatu ya kwenda church. Tondũ ndikĩrĩ kanguo yangu ilikuwa kamoja tu. Sunday ikifika jioni, Saturday jioni baba anaifua akakaigĩra mwaki ũguo kaniario nĩ mwaki na rĩ ngagĩkĩra rũciũ hĩndĩ araniaria rĩ ndikĩrĩ ũguo tondũ gũtikĩrĩ gwĩkĩra. Praise God. Lakini the more unaingia kwa a lot of pain, A lot of problems. Hiyo inadetermine kama uko na Mungu, how high you shall be in the future. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale wanalalaga njaa, unaenda shule bila kukula. Kama yule msichana alikuwa, yule msichana amekuja hapa kanisani, hawakuwa na chakula msimu kama huu kuna njaa sana, na hakuwa na chakula ya kubeba kwenda shule, na sababu hataki kufukuzwa shuleni, aliweka mawe kwa kasuku. Wakiangaliwa lunch time, mwalimu akaona kuna kitu kwa kasuku, maybe alidhania ni nyama. Unajua mawe ni black. Lakini mtoto ni akapita akamwaga akakunywa maji, amevumilia. Maybe huyo siku moja atakuwa transporter wa nyama hapa Kenya. Atakuwa mtu ambaye ana chakula yake na ya kupeana. Bwana Yesu asifiwe. Hata nyinyi mko hapa hauna kiatu, maybe one time utakuwa ukileta viatu kutoka Take unauza hapa Kenya. Praise Jesus. Tabu ni nyingi katika utotoni, na ndiposa Bible ikarecord maisha ya Yusuf. Yusufu alikuwa na matatizo mengi sana ujanani wake, utotoni wake. Alidharauliwa, kutukanwa, mambo mateso mabaya, lakini katika maisha yake uzeeni ndiye alikuwa mfalme. Na siku ile kulikuwa na njaa nyingi sana duniani. Ndugu zake, baba yake walikuja wakamwinamia. Ndoto ilitimika. Sio ndoto it came to pass. Ile ndoto alikuwa ameota zimefanyika. Ndugu zake walikuwa wakuja wakamwinamia, lakini alipowaona, kama ni wewe ungefanya nini? Kwanza aliwafungia korokoroni siku 3. Aliwafungia, lakini hapo korokoroni walikuwa nakula sana, si kama mahabusu wengine. Na baada ya hiyo wakapewa chakula nyingi na kupeleka nyumbani, na ile pesa alikuwa kuja kununua naye chakula wakarejeshewa mpaka wakashindwa. Yani tuliweka korokoroni, tukienda nyumbani chakula iko hapa na pesa ile iko hapa, kwani tumekuwa wapi? Aliwafanyia mambo mazuri, aliwafanyia mambo. Kitu ingine, ukitaka Mungu aende pamoja na wewe, be a forgiving person. Kuwa mtu wa kusamehea, usibebage watu mpaka saa hii unakumbuka yule mtu alikukosea ukiwa standard 2. Mpaka saa hii na uko form 4 unakumbuka yule mwalimu alikuchapa kiboko standard 7. Kuwaga mtu akusamehea mpaka saa hii na unaelekea miaka 17 unakumbuka vile mama alikuchuna sikio. Temamine waje kile mageke. Wacha kuangalia mambo kama haya. Kuwaga mtu akusamehea, wakusameheana na mtu akujua I am somebody, I am. Usikubali mtu kukuondolea value yako. Kukua mtu ambaye anaweza kuwa kusema I stand my principles, I stand my, mimi siwezi pelekwa hivi hivi, nina msimamo, nina mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata wakati huu kuna shida mingi sana, najua wengine wamefukuzwa kwa fees, wengine maybe kwa masomo sijui mnapelekana aje na walimu wenu, wengine ni nyumbani wazazi. Hapa najua kuna watu ambao hawakai kwao, wamewekwa kwa wengine. Hapa kuna kijana mmoja alikuwa hapa, sijui kama ako hapa, alikuwa karibu kufukuzwa na nyumbani, hakuna chakula na nyimwa. Lakini nimwambia wewe tosheka na ile lunch ya shule. Sasa ni vile tu sijui saa hii anafanya nini. Lakini vumilia tu. Tangaza fasting ya hizi siku zote mpaka mrudi shule. Uombe Mungu. Unajua ukiwa fasting uta treat mind. Hautakufa na njaa. Praise God. Ukirudi shule utakula lunch. Wewe lala bila. Siku moja maybe utakuwa wewe ndiye mwenye duka kubwa sana ya kusambaza chakula. Praise Jesus. Wale wanagojeka wengine hawampeleki hospitali, mzee hana pesa, and there is nothing. Wewe vumilia. Fanya nini? Najua wengine hapa mpaka mnakaa ile kasiko room. Mama ameweza tu kukomboa hiyo, hana nyumba kubwa. Na wengine bado najua wengi wenu kuna wale wanalala chini na kuna wale wanalala kama watoto wa president. Vumilieni, fanyeni nini? The more mnaingia kwa shida, the more mnakuwa experiencing a lot of pain. Mambo mazito sana mkiwa watoto hivi. Ujue maisha yako utakuwa kama Yusufu, mwishowe utakuwa wapi? At the top, at the Aliteremshwa kutoka kwa baba, akateremshwa chini sana, akadunishwa, akadunishwa, a lot of pain, madharau. Lakini Mungu alipomuinua, alimpeleka above the family level. Alikuwa juu ya familia yao. Bwana Yesu asifiwe. Unaonaje hapo? Ungetaka kuwa na maisha mazuri saa hii, mwishowe uwe katika mashimo ama upelekee katika hiyo tabu tabu, mwishowe uwe pale juu.
Ni maisha gani mzuri? Ni kuanzia na mambo mazuri mazuri na kumalizia na mabaya, ama kuanzia na mabaya mabaya umalizie na mazuri? Ambia mwenzako jipe moyo katika jina la Yesu. Tusimame juu ya miguu yetu.